Asubuhi tulianza kwa kutafakari Kutoka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 11. Sitaweza kurudi huko, tayari tumekwisha weka huo msingi. Na pia tulipata nafasi ya kutafakari habari za mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Tulisema ili ubadilike kuna maamuzi binafsi unatakiwa uchukue. Ili maisha yaende kwenye kiwango kingine unapaswa wewe kuamua. Yeye alijiamulia ndani, alijisemesha mwenyewe. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hakuna msukumo mwingine wowote uliomsukuma. Ni maamuzi yalitoka ndani yake kwamba maisha yangu hayatabaki yalivyo. Na sisi ili tutoke hapa tulipo twende mahali pengine, tunajihitaji sisi wenyewe na Mungu wetu ambaye akitusikia maamuzi yetu, maombi yetu, sala yetu, nia yetu, atatupa nafasi ya kupaelekea mahali pa ushindi, mahali pa juu sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tulipata pia nafasi ya kuangalia Mwanzo sura ya 30. Hii nitairudia. Mwanzo sura ya 30 aya ya 25 hadi ya 30. Mwanzo sura ya 30 aya 25 hadi ya 30, ambapo tunaandikiwa habari za Yakobo akiwa nyumbani kwa Uncle Laban, alipokuwa nyumbani kwa mjomba wake Laban. Tunaandikiwa maneno haya. Nasema, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Laban, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kwa nini anafika uamuzi wa kuomba hii ruhusa? Kwa sababu kuna upeo na ufahamu na maamuzi ameyachukua ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Kwa hiyo anaomba apate kuondoka kwenye hilo eneo ili kutengeneza ladha nyingine ya maisha ambayo na sisi tunahitaji mara kwa mara. Na leo tutapita, tutafanya baadhi ya mazoezi ya kuyaangalia maisha yetu, tutajiona vile tulivyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama yeye alivyokaa akapembua maisha yake akaona hapa nahitaji kuondoka ili eneo niende eneo jingine ili niione neema ya Bwana kwenye maisha yangu. Anasema Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa hiyo mwenendo wa maisha ya Uncle Laban yote yamefunikwa na baraka iliyokuwa ndani ya Yusufu. Lakini Yusufu mwenyewe alikuwa amebaki kwenye hilo eneo, hajijui kwamba anaweza kufanikisha mambo, mpaka siku alipokuja kutambua kwamba hiki nilichonacho kinaweza kunibeba na mimi kikanisaidia nitoke kwenye hii hali nilionayo kwenda kwenye hali nyingine, ndipo anapoomba ruhusa. Na mjomba naye anaona akiondoka itakuwaje? Na ndio anamwekea mtego ambao wengi tungeufurahia. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Wakati ambapo unataka kuaga mahali, ndio wakati kunakuwa na neema, ndio kunakuwa na baraka mara nyingi. Yaani ubembelezi unatokeaga wakati unataka kusema nataka kuondoka, nataka kujenga. Kuna kahali kanakuja kanakubembeleza uendelee kukaa pale pale. Mbona hujaanza kuvaa vizuri? Basi nunua kwanza hata simu. Yaani kuna kahali kanataka uonekane wa hadhi fulani kwanza. Kila wakati unapochukua maamuzi ya kuinua vitu, hali hizi hutokea. Unataka kufanya jambo zuri kwa ajili ya familia yako, kuna kahali kanakuja, hujala nyama siku nyingi. Ulikuwa unatafuta fedha ulipe deni uondokane nalo, ukiuza tu kidogo hali inakuja ndani, hujanywa Pepsi baridi siku nyingi. Yaani ndivyo kuna kitu kinakuja kitufariji tuendelee kubaki, sio tuondoke. Mara nyingi tunapofanya maamuzi yanatukuta mambo kama hayo. Biblia inasema hivi, akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana yake amekaa akapembua. Nilikuja nilimkuta huyu bwana na vimbuzi vichache. Sasa hivi ana mbuzi wengi, kondoo wengi. Na hii yote ni utumishi wangu. Anasema maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitayaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Kama yule mama tu aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Hakuna mtu alimsukuma, ni ndani uamuzi ulitokea. Na uamuzi huu unaotokea kwenye maisha ya Yakobo nao unatoka ndani yake. Amekaa tu akajitafakari huko, nitaanza kuyatazama lini mambo ya maisha yangu mwenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na sisi tunapaswa kukaa chini tuangalie maisha yetu vizuri kwa undani, tujikague, tujione namna gani tulivyo. Changamoto yetu ni kwamba tunapuuza. Yaani kuna wakati Mungu anakuwekea maisha yako wazi bayana, unapuuza, unapotezea. Ni kama kufunika moto kwa majani ya mpunga. Moshi hauonekanagi ila kuna waka. Unasema mbona wacha tu, ngoja niendelee na safari. Kwani nikikaa nikala haka kachipsi nitalipa tu, nitalipa. Likikukaba hivi unaumia. Alafu Mungu tena anakufungulia mlango mwingine, unarudi kule kule unakula tena, nitalipa tu bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna namna ambayo tunapaswa kukaa kama baba wa familia alivyokaa akaona, sijengi nyumba yangu mwenyewe. Ni muda sasa umefika niijenge nyumba yangu mwenyewe, niyaimarishe mambo yangu mwenyewe. Na sisi yawezekana tumetumia muda mwingi kuyaimarisha mambo ya watu. Ni rahisi sana kuwakuta wa baba achelewe kurudi nyumbani, akae mahali apige story, anywe soda, ataongea na wenzake, itafika saa 2, saa 3, taratibu ndio anajirudisha nyumbani. Akifika anakula, hajui yanayoendelea. Kesho watoto wakiharibika, we mama fulani umeshindwa kabisa kulea. Kumbe na yeye hakuwepo nyumbani. Alipafanya ni mahali pa kulala na kuondoka. Tunatakiwa kuwepo kuyajenga. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama sipo hapa kanisani, mambo ya hapa hayatainuka kamwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hayatainuka kamwe. Yaani na mimi nitakuja mgeni kama nyinyi mnavyokuja wageni. Nitaanza kuuliza, hey, hiki ni nini? Hiki ni nini? Kwa sababu sipo. Mahali ambapo haupo ujue panakuaga na mwenyewe. Kama unasoma Biblia utakumbuka Yesu anasema kuna mtu ametolewa pepo, pepo anaondoka. Anaenda anatafuta rafiki zake wengine. Anaporudi, angalia nyumba aliyoikuta. Alikuta nyumba safi, maana yake imesafishwa, iko safi. Huyu mtu alitubu dhambi. Kosa ilikuwa tupu, maana yake haina neno, hakuna mkaaji. Imesafishwa ndio, pepo ameondoka ndio. Kuna nini huko kinakaa? Patupu. Akarudi, kumbe nafasi ipo, wacha tuingie. Hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kadri tunavyochelewa kufanya maamuzi ya kutoka tulipokwenda mahali Mungu ametuandalia, ndivyo ambavyo tunazidi kufanya hali iwe mbaya mwaka kwa mwaka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Uwaone hawa wakoma wanne. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 8. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 8. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 8. Tunaandikiwa habari hii. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasema, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wameshakaa siku nyingi, lakini leo akili imerudi. Kwanza hawa watu ni wagonjwa, na ugonjwa wao ni ugonjwa wa kutengwa nje ya mji, haukai kwenye mji. Ila wamekaa wakaona, hivi sisi tuna akili gani? Tunasubiri kufa hapa? Yaani tuendelee kula hivi hivi, tuendelee kuvaa hivi hivi, tuendelee hapa hapa. Miaka inaenda tu, sisi ni wakupanga tu, wakupanga tu. Kauchumi ketu ndio kawe haka haka tu. Tuendelee kuuza hivi hivi nyanya tu. Kwa nini tukae mpaka tunakufa? Ngoja tufanye mabadiliko ya maisha. Tusibaki hapa hapa. Kwa nini kamtaji kawe haka haka tu, haka haka tu? Kama hakuna swali, mbona tunakaa hapa hapa? Hatutapiga hatua.
Mpaka siku tumejua kujiuliza na kulijibu vizuri hili swali. Yaani nini kinatusababisha? Mbona? Maana yake kwa nini tuko hapa hapa tulipo hapa? Wanaanza kuchanganua maisha yao. Mbona tunakaa hapa? Ni kweli hatuna chaguo jingine. Angalia machaguo wanayoleta. Biblia inasema hivi, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Yaani kama tutasema turudi kule kwetu walikotufukuza kwa sababu tunaumwa, hawana chakula hao watu. Na wakati huu ni wakati ambao Israeli ilikuwa imepigwa na njaa ya ajabu. Kasome sura ya 3 utaona. Waliuza mpaka mavi ya njiwa kama chakula. Ilifika mahali mama na mama jirani wanakubaliana tule watoto. Ndio kuna ile habari mmoja wamemaliza kumla mtoto wa mwenzake, mwingine akagoma kwangu. Ikaenda kwa mfalme, tulikubaliana na huyu mama kwamba kulingana na hali ya njaa tule watoto, mwenzangu anakataa kutoa kwake. Sasa katika hali ya njaa ya namna hiyo wanapiga hesabu zao, tukiingia mjini tutakufa, kuna njaa. Alafu anasema nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Yaani hata tukisema tuendelee kukaa bado tutakufa. Kwa hiyo lazima tuchukue uamuzi wa kutoka hapa, ila tuchague mahali ambapo pana nafuu kuliko kukaa hapa tutakufa. Tukienda huku mjini tutakufa. Ndipo wanachukua uamuzi wa ajabu, wanasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Maana yake walipiga hesabu wakaona tukienda kwa adui ana machaguo mawili, lakini tukirudi nyumbani chaguo ni moja, kufa, hamna chakula. Adui anaweza kutuhurumia akatuua au akatupa chakula. Kwa hiyo kule tunayo mawili, twende tukitarajia tutapata chakula. Sisi huwa tunalala. Nikianza biashara yani watu wanapata hasara, mara TRA, haya mambo ya usumbufu, sijui tutafanya hivi. Unakubali kubaki pale pale, unafikiri utashiba. Kumbe napo ni kifo. Ni heri ungeenda huku, iko hasara na iko faida. Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi tumebaki eneo moja, hatujapembua. Wanachukua hatua, wanaondoka asubuhi. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Yaani unaloliogopa limesha kukimbia siku nyingi, wewe umekaa unalikimbia, kumbe na lenyewe linaelekea kule, linakimbia. Siku zote mwizi yoyote anayekuja kukukaba hivi barabarani anajua na wewe ukigeuka ukamfuata anakimbia. Yaani mimi ndo nakuja ta na kufuata, na wewe ukageuka speed unanijia, lazima mimi ndo nigeuke nianze kurudi huko. Mambo yote tuliyoyaogopa hata hayapo, ni kwamba hatukuchukua hatua. Kuna watu wanasema maisha magumu, waulize wamechukua hatua gani? Wapo ni magumu kwa sababu ulipobaki ni pagumu, lakini ukipiga hatua kwenda mbele kuna ugumu na kuna faida. Wale wanaong'ang'ana wanaipata faida. Sisi tulioamua kulala ndio hatuoni chochote. Mafuta yamepanda bei, umekuta gari zimepaki barabarani. Mwanadamu ana uwezo mkubwa kuliko unavyofikiri. Bei ya lita moja ya mafuta siku si nyingi ilikuwa 1680. Kaulize mafuta ya kula. Aliyekaa hapa kwa miaka hii mingapi mafuta yamepanda, amekula mboga au wali bila mafuta, anyoshe mkono. Wewe yule yule uliokuwa unashindwa kununua kule unanunua hapa. Ndani uwezo upo, hatujakaa kujikagua. Tunaweza kufanya zaidi ya tunavyofikiri. Tunahitaji upembuzi yakinifu wa maisha. Hatunaga muda wa kukaa chini kujiangalia. Hatunaga muda wa kukaa chini kujitazama. Tuko wapi? Sisi tuko busy tu na maisha. Tunaenda huku, tunaenda huku, yanatupiga, yanatupiga. Acha hilo, anzisha hili, acha hilo, anzisha hili. Hatukagui mwendo. Kaulize ni familia ngapi ambazo baba na mama wakirudi jioni wanakaa wanaiangalia siku ilivyokuwa.
Utakuja kugundua tunakosa raha ya maisha kwa sababu hatuko pamoja. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna mtu alikuwa na tabia ya kuniomba hela mara kwa mara. Nikamwambia nikikutumia mimi hela kwa simu, transaction zangu zote nashirikisha na mke wangu, kwa lazima niwe na maelezo. Nilivyomwambia hivyo hajawahi omba tena. Anajua okay, kumbe hawa wanashirikianaga. We are too loose. Mimi nikipata hela mke wangu hajui, nazitumia mpaka zinaisha, na hakuna hata jambo moja pale nyumbani limesimama. Sio kwamba sikupata, pengine tungekaa pamoja tungeshauriana, hebu tubadilishe kile. Nasema haiwezekani, mchungaji huwajui hawa mama. Ni ugumu wa moyo. Kama mmeaminiana kukaa pamoja, ndio ushindwe kumwamini na fedha. Unamwamini na roho yako, unalala usingizi, hujui kama kachukua panga ushoka usiku, umefumba tu macho, akikugonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna namna fulani hivi tuko luzi sana. Sasa leo nataka tuanze kwenye hatua ya kwanza. Bwana asifiwe. Na hatua hizi za kwanza tunaziona kupitia kitabu cha Nehemia. Popote unapotaka kujenga maisha yako, vitabu vya kusoma ni vitabu vitatu: Nehemia, Ezra na Hagai. Hivyo ni vitabu vya ujenzi. Kama kuna mahali unajenga nyumba, hakikisha unasoma hivyo vitabu: Nehemia, Ezra na Hagai. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi nataka ujifunze kupitia habari ya Nehemia. Yatahusisha zoezi la wewe kuandika. Kwa hiyo ukae mkao mzuri. Nehemia sura ya kwanza, tutasoma aya ya kwanza hadi ya 9. Nehemia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 9. Mambo ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuanza kuyaangalia unapotaka kufanya mabadiliko ya maisha, unapotaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni haya yafuatayo. Tunaambiwa maneno haya, nasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijilia, yeye na watu wengi waliotoka Yuda. Tusome wote kwa sauti yale maneno. Nami nikamuuliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Aliuliza habari mbili. Aliuliza habari za watu waliopona, akauliza na habari za mji ulivyo. Bwana asifiwe. Leo hii zoezi la kwanza kabisa ni kujiuliza habari zako kiuchumi, kiroho na kiafya ukoje? Lazima ujipembue, ujiulize una hali gani. Na uzuri tumetoka Januari muda si mrefu. Ulilipa ada kwa kurelax, ulilipa ada kwa kujistress, au hujamaliza bado ada unadaiwa, simu ya mwalimu wa kudai ada ikipiga unaikwepa, umebakisha madeni ulikopa mahali. Unaweza kujiona vizuri sasa. Jina la Bwana lihimidiwe. Yeye aliuliza watu wana hali gani na nchi ina hali gani. Sikiliza anavyojibiwa. Wakamwambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile, tusome wote, wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Alafu anasema tena, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Maana yake alipata upembuzi wa hali ya maisha ilivyo. Wale watu wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena mazingira yao, ukuta umebomolewa na malango yameteketezwa. Tuna kakazi ka kufanya hapa. Nataka uiangalie hali yako, uitazame kwa undani.
Hali yako ya sasa ikoje? Unaweza kujiambia vizuri kabisa hali yako ya sasa ikoje. Tutakwenda kwa mtindo huu hapa. Hali ya watu wa Yerusalemu wakati wa Nehemia ilikuwa hivi. Kwanza walikuwa na dhiki nyingi. Dhiki ni maumivu, yani hali ambazo hazikufurahishi, zinakufanya ujisikie vibaya, unaumia moyoni. Kwa hiyo taifa lile, watu wa taifa lile walikuwa ni watu wenye dhiki nyingi, alafu walikuwa ni watu wanaoshutumiwa, wana mashutumu mengi, kila mtu anawashutumu, wewe, nyinyi mko hivi, nyinyi mko hivi, yani wamejaa mashutumu kila unakogeukia, wewe, wewe hivi bwana, wewe hivi bwana, ondoka wewe, ufai wewe, si huyu. Kila upande walikuwa wamejaa mashutumu. Milango ya mji wao katika mazingira ya nje ilikuwa imechomwa moto na ukuta umebomolewa. Anaposema milango imechomwa moto, maana yake kuko wazi, mtu yeyote anaweza kuingia na kuchukua chochote akaondoka. Yaangalie maisha yako, una kiwango gani cha ulinzi? Ukuta, hakuna kitu kinaweza zuia hatari kuja. Yaani sasa hivi hatari ikaja, sema maduka yote yanafungwa, una usiku huu tu wa kula chakula, kesho ndo basi tena. Hali ni mbaya kwenye vyombo vyako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka uchukue dakika hizi chache, pitia maisha yako kwa kuyatafakari. Fred, unaweza kutupigia kinanda. Yatafakari maisha yako, jiangalie huko ndani, yaangalie kwa upya, andika mengi unayoweza. Yawezekana ni zaidi ya hayo manne ambayo Nehemia ameambiwa kwa ajili ya watu wake. Na wewe jitafakari, jiangalie hali yako ikoje. Angalia kwenye uchumi hali ikoje, madeni unayo, jiambie kabisa kwamba nimejaa madeni. Usipojiambia ukweli utakuwa unajionea mwenyewe. Bwana asifiwe. Hali ya ofisini ni mbaya, kazi, biashara haiendi. Jiambie, ili tunapopiga hizi hatua, na unisaidie kutunza sana hicho unachoandika leo, kwa sababu tunaenda nacho siku 30. Maana hicho ndicho kitakachotakiwa kubadilika. Kwa hiyo jiambie ukweli kabisa. Tafakari tu ndani. Tafakari hali yako ilivyo. Mengine yanaweza kuhusisha mahusiano, ndoa, mchumba. Unajua hali huko ilivyo. Kuna mahali unataka kutoka, upige hatua kwenda maeneo mengine ya amani. Yesu astahili. Natosha Bwana.
Nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo, nifinyange,
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
nifinyange, nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo, nifinyange, nifinyange
Nifinyange Yesu, unifanye kama upendavyo.
kama wewe.
Andika tu, yani andika, usipate shaka. Jiandike, jiambie ulivyo. Jiambie. Jiambie ulivyo. Jiambie ulivyo.
Unao watoto, angalia na hali yao. Unaye mume, angalia na hali yake. Unaye mke, angalia na hali yake. Inawezekana kuna mahali mnalaumiwa, andika, mnashutumiwa, mnasingiziwa mambo, ndio hali ulionayo na unataka utoke uende kwenye hali nyingine. Ulihitaji usafiri, umehangaika hujaupata, au unao umepata shida, umehangaika kuiondoa shida muda mrefu, haitoki. Yesu astahili.
Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Wangapi wamejiona walivyo? Umejiona ulivyo yani. Amen. Asante. Twende tuendelee aya ya 4. Tunza tu hapo. Aya ya 4 anasema hivi: hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Mwitikio wa hali yake. Hayo uliyoyaandika leo sio kwamba huyajui, na sio kwamba hayajawahi kupita akilini mwako. Yaliwahi kupita na kuna namna uliitikia. Bwana asifiwe. Nehemia anaambiwa watu wana dhiki, anaketi. Kwa nini wana dhiki? Analia. Kwa nini wana dhiki? Anaomboleza siku kadha wa kadha. Kwa nini wana dhiki? Alafu anafunga, anaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Lile aliloliona limepungua kwenye maisha, analichukulia maamuzi haya. Maombi yake yalikuwaje? Nikasema na kusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake, na kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Alafu anasema tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku. It was a non-stop prayer. Hali yoyote ikiwa mbaya kwenye maisha, we don't have time to sleep. Hatutaibadilisha kama tunalala. Bwana asifiwe. Lazima tuamke, tuinuke. Hali yoyote ikiwa mbaya, hatupasi kuendelea kusema liwalo na liwe. Tunapaswa kuomba mchana na usiku, sebleni, chumbani, jikoni, ofisini, kwenye gari unaenda ofisini. It must be prayers everywhere. Kila mahali Mtu aombee hali yake. Asubuhi si mmeona anayetufunga anatumia akili, kwa sababu anajua tuna nguvu. Haji kwetu kwa nguvu, anakuja kwa akili. Tumesema hapa, akitaka ulewe akuletei mlevi, anakuletea tangazo zuri la watu wanatabasamu. Anatumia akili, sio nguvu. Sasa ili utoke huko lazima na wewe uchakate na kunoa kichwa chako sawa sawa. Utaniambia kuna uhusiano gani kati ya mchana na usiku na ukuta uliobomoka? Kuna uhusiano gani kati ya mchana na usiku na dhiki na ukuta uliobomoka? Ili tutoke hapo ulipojiona hapo, cha kwanza lazima umsii Mungu akutoe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hatua ya msingi ya kwanza. Yaani baada ya kujiangalia ulivyo, unapaswa kumsii Mungu, nisaidie. Kwa sababu bila uweza wake hautaweza kutoka hapo. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Anaenda akitubu, kwa sababu siku zote dhambi inapokuja, Roho Mtakatifu yuko hapa kukuambia hiyo mbaya. Ukipata fedha, matumizi mabaya yanapokuja, kuna sauti inakwambia si ufanye hili kwanza. Lakini na hii nayo inajitahidi kuwa na nguvu. Na mimi si uniangalie, kwani hilo silipo tu. Ndio unajikuta umefanya matumizi yasiyo sahihi. Nimesema asubuhi, umeenda umelipa kingamuzi, alafu umeacha kulipa luku. Umeme unakatika wakati unaikodolea macho TV. Siku zote tunavutwa hivyo. Lakini Roho Mtakatifu yuko kutuambia. Kwa hiyo ni makosa yetu kutomsikiliza. Na katika dhambi kubwa utafanya ni kumpuuza Roho, ukamhuzunisha. Kila wakati anakuonya hiyo hiyo mbaya. Hakuna jambo umefanya asiseme na wewe. Anakuambia hilo baya. Na hata wakati unaendelea kulifanya unaona kwamba ni baya. Hakuna hata mtu mmoja anayetukana asijue kwamba ametukana. Unajua kabisa ndani. Kwa sababu uhakika wa Roho upo ndani. Nehemia anaanza kwa kuomba rehema. Anasema tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria zako, wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Alafu anasema na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Anamkumbusha Mungu jambo muhimu sana. Kumbuka basi kule ulikomwambia Musa kwamba tukikosea utatutawanya kati ya mataifa, lakini bali mkirudi, mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za miisho ya za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Hiki ndicho tunachokitafuta. Lakini ili tutoke huko, kuna namna tunatakiwa kuanza kuyaangalia maisha yetu. Nataka ujiambie ukweli kabisa huko ndani, ujiangalie. Nitawatumia sana wale walio kwenye ndoa. Hivyo unavyovipata unaishi navyo na familia yako au unavitumia nje ya familia. Yawezekana sio kwa zinaa, lakini unajikuta tu unatoa kwa ushawishi wa namna moja au nyingine. Na ukirudi unasema, hey, sina kitu, yani hamna. Mama fulani nimekwama kidogo, yani hata nauli ya wiki hii sina. Yaani unafikiri kwani mimi nina hela, mambo yenyewe ni magumu, na unajua kabisa zipo. Alafu unaenda unakaa na mashosti wawili watatu, kuleni jamani. Unajua ni jambo jema lile. Kuleni, nini mama? We chukua tu kuku. Huyu wa kwako hukujenga. Bwana asifiwe. Yaani hili unalolifanya huku linakuwa kosa kwa sababu liacha nyumba yako. Asiye watunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Hujaona kile kituko cha mtandaoni, jamaa anakula samaki mzuri wa kukaanga, Alafu anaongea na simu wakati anatafuna samaki. Angalieni tu matembele hapo kwenye bustani nje. Hali ni mbaya sana, sina hela. Yaani nikirudi leo sijui hata kama nauli ya kurudi kesho ninayo. Na anatafuna samaki wa kukaanga. Ila nyumbani anawaambia matembele hayo angalieni. Chukueni na ndimu hapo kwa mama fulani. Kwa sababu hiyo tunapaswa kurudi tumwambie Mungu tusamehe. Sio kwamba ukutupa, ulitupa, ila matumizi yetu yamekuwa mabaya. Walipewa neema ya kuishi vizuri wakaichezea, tukaipoteza bila sababu. Hujawahi kusikia mtu anasema, we, mimi kuna kipindi nilikuwaga na hela, zilienda wapi? Alizitumia ovyo. Alafu unawasikia wengine wanasema zikishaondoka hazirudiki kirahisi. Sio kwamba hazikupita, zilipita, zilikuja mikononi. Kuna neema ulikuwa nayo ofisini, sema ukafika mahali sasa ukaanza kujimwamba fai, unajiona mimi ndio mimi yani, alafu unajikuta unaingia kwenye anguko. Ili tutoke hapo kwenye huo mzunguko wa taabu, lazima turudi hapa. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaitikiaje hali ulionayo? Yaani hiyo nataka uiangalie sasa. Unaitikiaje? Mwingine anasema basi bwana, shaingia kwenye madeni, liwalo na liwe. Ndio anaamua kuwa mkopaji, anakopa, anakopa, anakopa. Na yakikusokota utafika kufanya maamuzi mabaya sana kwenye maisha. Usifikiri rahisi kuua mtoto wa kumzaa mwenyewe. Lakini nini kimekupeleka? Ni uzembe wa kutoyaangalia maisha vizuri. Mambo yanakusonga mpaka unaona hili ni nafuu kuliko hili. Usifikiri msichana anapofika mahali pa kumeza vidonge ajiue ni jambo jepesi. Kuna uzembe alifanya mwingi, mambo yamemsokota, anaona hili ndio chaguo tamu kuliko mengine. Na sisi tutakuwa tumefanya maamuzi mengi ya ajabu, hata huwezi mwambia mtu, mengi mno. Tunasema tu sawa, wacha liende linavyoenda. Tumefanya maamuzi ya kuonea watoto, kuwanyima haki zao kwa sababu ya tamaa tulizoshindwa kuzizuia. Badala ya kuitikia ile hali kama anavyoitikia Nehemia, sisi tuliitikia kwa kuendelea kuongeza mzigo. Tuliitikia kwa kuendelea kuleta mateso zaidi kwenye maisha. Tuliitikia kwa kuleta ugomvi kwenye ndoa zetu. Utanifanya nini sasa? Ndio nimeamua makochi nimeuza, sasa utanifanya nini? Familia inaingia kwenye ugumu. Lakini Nehemia anaitikia hali tofauti. Na wewe hivyo ulivyojiangalia, unataka kuitikaje? Yawezekana kuna maamuzi ulifanya uliitika tayari. Kuna namna ulishaitika ndani. Kama ni njema atukuzwe Bwana. Kama ni mbaya leo badilisha. Kwenye karatasi andika kabisa namna utakavyoitikia. Jiambie mwenyewe utaitikiaje hiyo hali. Nehemia anasema akaketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha, akafunga, akaomba mbele za Mungu, akafuatilia neno la Mungu linasema nini juu ya hali yake. Sisi tunachukua uamuzi gani? Tunasema sasa hata kanisani siendi tena, nikafanye nini? Hata tukikutembelea, jamani mnahangaika bure tu, mimi niko busy bwana, endeleeni na mambo yenu. Nehemia anatupa somo la muhimu. Hata kama kuna dhiki, sio mahali pa kujikatia tamaa. Kuna watu hapa utakuwa umefika maamuzi ya kusema ngoja nimeze vidonge sumu ninywe. Mwaka jana nilikuwa naomba na baba ambaye binti yake amefanya uamuzi wa kunywa sumu. Kwa nini? Msichana mvulana aliyekuja kujitambulisha nyumbani atamuoa, ameamka tu asubuhi moja na kumwambia sikuoi tena.
Akachukua pills za kutosha akajitundika. Bahati nzuri wakamwahi tu. Leo hii ni mama wa familia, haujapita mwaka eti amepata mtu wa kumuoa, ana biashara yake safi, maisha yanaendelea. Lakini uamuzi alioamua kwa ile dhiki, aliamua kujiua. Aliona this is the best option. Tunao vijana hapa wanachukua maamuzi ya ajabu. Hebu fanya maamuzi, chukua maamuzi ambayo yanashikika. Kama ni hali ya uchumi mbaya, ujiambie. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni muhimu kama mmekuja wewe na mke hapa na mume hapa, mkirudi mkae pamoja, tunafanyaje? Twende pamoja. Hii hali isiendelee kukaa hivi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Naomba uandike, andika hayo maamuzi vizuri kabisa. Alafu tutakwenda kwenye hatua ya mwisho. Andika kabisa maamuzi unayotaka kuchukua. Yaandike tu hivyo hivyo. Kadri tunavyoendelea kwa siku hizi 30 utajikuta umefika mahali. Wewe twende tu hatua moja moja, moja moja, moja moja. Mpaka mahali fulani utajikuta umebadilika. Umekuwa mtu wa tofauti. Umekuwa mtu imara. Wengine tuliamua kuendelea kushikilia mila na desturi zetu. Tunazing'ang'ania hizo, tunatembea na hizo. Tunaacha yale yaliyo ya msingi kuyafanya. Mungu akusaidie. Neema yake iwe juu yako. Ukishamaliza kuandika unasimama, kwa sababu tutapoelekea ni mahali pa kuomba. Yesu astahili. Wale mnaoshika maiki kuimba muandike kwa haraka.